Kweli nimekuja kwa lengo la kufuatilia utekelezaji wa mpango wa Rais Samia wa kuunga mkono huduma za ubingwa na ubingwa bobezi kwa ambazo zinafanywa na madaktari wetu wazalendo. Kwa hiyo nakushukuru sana Profesa Janabi kwa kunipa mrejesho huu, kwa sababu ni programu ambayo tumeianza kwenye bajeti ya 23-24 baada ya Rais Samia kuona kazi kubwa na nzuri ambayo inafanywa na madaktari wetu mabingwa na mabobezi wa Tanzania, basi tukamuomba Mheshimiwa Rais, hili jambo ni zuri, naomba uwaunge mkono mabingwa wetu na mabobezi wetu. Akasema tumwandikie, tukamwandikia Mheshimiwa Rais. Tunashukuru ametupa bilioni 5 na nashukuru sasa Profesa Janabi unanipa mrejesho. Dr. Kisenge nitakuja kwako na wewe unionyeshe. Kwa hiyo kubwa kwa kweli, na mimi kwa niaba yenu tumshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye kwanza yeye amefanya lengo ni kuwaunga mkono madaktari, kwa sababu tumewasikiza hawa watu wengi, huduma zipo lakini wasingeweza kugharamia. Milioni 30 wanazipata wapi? Vifaa kwa ajili ya kusaidia watoto kusikia ni milioni 45 kwa mtoto mmoja. Kupandikiza uloto kwa watu ambao dada yangu hapa Kolumba na wengine wana changamoto labda za magonjwa ya damu ikiwemo saratani, tumeambiwa ni milioni 69. Kupandikiza figo mtu mmoja gharama yenu inaenda bei gani? 30. Kwa hiyo sasa hawa madaktari wetu wamejiongeza, wamejiendeleza, wangeishia kufanya mgonjwa mmoja au wawili kwa mwaka. Kwa hiyo pia Rais ameona kwanza ni waunge mkono madaktari wangu mabingwa na mabobezi kwa kuhakikisha tunawapa fedha ili waweze kuwahudumia wagonjwa. Lakini kubwa ambalo limemvuta rais wetu ni kuokoa maisha ya wananchi wake. Kwa hiyo kipekee naomba tumpigie makofi rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jambo hili kubwa na jema ambalo amelifanya. Lakini kipekee na kupongeza sana Profesa Janabi na timu yako kwa kunipa mrejesho kwamba figo katika zile bilioni 2.6 ambazo tumewaletea Muhimbili, wagonjwa 6 wamepandikizwa figo na wagonjwa 16 ambao wengi ni watoto wetu wamefanyiwa upandikizaji wa vifaa vya kuwasaidia kusikia, cochlear implants, na wagonjwa 6 wamefanyiwa upandikizaji wa uloto. Lakini jumla programu yetu hii kwa Muhimbili imegusa watu 34. Kwa hiyo 28 kujumlisha na 6 tunapata 34. Kwa Profesa, mimi kwa kweli nakushukuru sana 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 kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mmefanya, lakini ni kipekee niwapongeze sana madaktari wetu ambao wameifanya kazi hii, na mimi nataka kuahidi kazi hii itaendelea. Kwenye bajeti ya 24-29 tumetenga bilioni 6, kwa hiyo tutazileta.